Kwanza napenda nijitambulishe majina yangu, naitwa Salome Adam Niklaus, ni katibu wa mradi na ni mkazi wa kijiji cha Mwanangwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutuletea huu mradi, hususan kwa upande wetu sisi wanawake. Na ningependa nitoe changamoto ambazo zinazowakumba wasichana hasa wakiwa katika hali ya masomo. Kwanza, watoto wanaotoka Mwanangwa kwenda shule iko umbali zaidi. Kwa hiyo sasa hii shule imeletwa kwa ajili ya kunusuru mimba.
Kata hii ya Mabuki ina umbali wa kilomita zaidi 7 kufika kwenye shule ya sekondari, ambapo kadri tunavyoona watoto wetu walikuwa wanapata shida kufika kwenye shule ya sekondari, lakini tunashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kutuona na tukapata sekondari maalum hii. Mimi nadhani nakukaribisha sana katika mhadhara huu, Mheshimiwa Waziri, kwa ajili ya kuwaona wana Mwanangwa na kuona kata ya Mabuki. Mheshimiwa, kwa kweli jina la Simbachawene ni jina ambalo tulikuwa tunalisikia tu, hatujawahi kumuona. Leo tumemuona kata ya Mabuki, kijiji cha Mwanangwa. Simbachawene oye! Na nina imani tutapata mambo makubwa. Ujio wako tunasema mwenyeji njoo, mgeni njoo, wenyeji tupone. Kwa hiyo tutapona. Kupona kwetu, hii shule ni shule maalum kwa wasichana, na shule hii ni kama swala polini. Swala hizi zinahitaji ulinzi, na ulinzi wake ni kama fensi. Mradi wa fensi tukiupata, ili hao watoto tuwatunze vizuri, waweze kusoma na kutimiza ndoto zao, ambao wataweza kupata nafasi ya kuingia hapa.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais Utumishi, George Simbachawene, Mheshimiwa DC, viongozi wote mlioko meza kuu, kwa heshima kubwa itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, nadhani umejionea ujenzi wa shule hii maalum ya watoto wetu wa kike, umekagua ubora na namna ambavyo fedha zako ulizozileta huku zimefanya kazi nzuri. Tunashukuru sana wizara yako kwa kuendelea kutuma fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa shule hii, na sisi kama halmashauri na halmashauri ya wilaya yetu ya Misungwi, kazi imefanyika nzuri ya kuzisimamia na kuzielekeza fedha hizi ziweze kutimilika kadiri ambavyo serikali imezielekeza. Mheshimiwa Waziri, wakati unakagua umeona na umeelekeza kwamba kwa kuwa watoto hawa ni wa kike, watoto wa kike kwa umri wao wanahitaji ulinzi, na hapa ni karibu na barabarani. Tumekuomba mwezi wa 9 wakati wa kuibua miradi, tutaibua mradi wa kujenga fence ya hii shule, lakini nawe tunakuomba Mheshimiwa Waziri ukaturuhusu sasa kutupa fedha hizo ili tuje tujenge fence tukamilishe kwa ajili ya kulinda watoto wetu wa kike. Na kwa kuwa umepiga makofi Mheshimiwa Waziri, na hakika umekubali ombi letu na tunashukuru sana, na fedha zitakuja, na nadhani Mheshimiwa Waziri tutafanya kazi kama mlivyoona jinsi ambavyo ubora wa shule hii umejengwa kwa kiwango kinachotakiwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini sambamba na hayo, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wanamisungwi wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na tunakuomba sana ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Misungwi tunamuunga mkono, tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kuruhusu fedha za miradi mbalimbali kuja kwenye jimbo letu la Misungwi. Huyu mama ameleta fedha nyingi sana, na tunakuomba mkiwa kwenye vikao huko Mheshimiwa Waziri umshukuru kwa niaba yetu wana Misungwi. Na kwa kifupi sana kwenye sekta ya elimu, pamoja na shule hii, tukikata kona kuelekea Misasi kilomita kama 8 hivi, ameleta fedha zaidi ya milioni 400. Tumejenga shule na shule imeshakamilika na tayari imeshaanza kufanya kazi. Fedha alizoleta kuongeza shule mpya za msingi kwenye jimbo letu la Misungwi ni takribani 2. Tumepeleka fedha kule Ntende zaidi ya milioni 400, tumepeleka zaidi ya milioni 400 shule ya msingi Mbela. Majengo yanaendelea kujengwa na wataalamu wetu wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi.
Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, fikie salamu zetu kwake ili Mheshimiwa Rais ajue kwamba wana Misungwi tupo na tunamshukuru sana. Katika idara ya elimu Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Katika afya ameleta fedha nyingi, na sasa tunakamilisha ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya, na tayari tumeshamuomba vifaa tiba na vifaa tiba amekubali kutupa vifaa tiba vya zaidi ya milioni 500 ili wilaya yetu ianze, hospitali yetu ya wilaya ianze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Nikianza kusema Mheshimiwa Waziri, mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ni mengi sana, hatuwezi kuyamaliza, na huu sio mkutano wangu, ni mkutano wako. Tunaomba itoshe kusema kwamba tunashukuru kwa kila kitu kinachoendelea, lakini wana Mwanangwa wanasubiri niseme hili. Ujenzi wa barabara yetu ya Mwanangwa kutoka Mwanangwa Misasi mpaka Kahama kwa kiwango cha lami, Mheshimiwa Rais amekubali kuijenga barabara hii na tayari tenda imeshatangazwa na tenda imeshafunguliwa. Juzi tarehe 28 tenda imefunguliwa. Sasa hivi wataalamu wa TANROADS wako kwenye kiwango kinaitwa evaluation, yaani kuchambua mzabuni gani, mkandarasi gani ameshinda tenda ya kujenga barabara hii. Kwa hiyo tenda imetengezwa imetangazwa tarehe 16, imefunguliwa tarehe 28, na barabara hii nimeongea juzi na meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, amenihakikishia kabla ya mwezi wa 9 barabara itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami kutoka Mwanangwa Misasi mpaka Kahama. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais tumemwomba mambo mengi sana, lakini nataka nione, najua nikianza kukueleza mengi utaanza kuona wivu na kajimbo kako kale ka Kibakwe, utaanza kusikitika, kwa sababu mimi kusema kweli miradi yote niliyomuomba Mheshimiwa Rais fedha amenipa. Nashukuru sana. Na ukienda huko mwambie nilikuwa Misungwi, wananchi wa Misungwi wanashukuru sana. Na Mheshimiwa Waziri, tuliomba miradi ya maji. Unajua sisi hapo kilomita chache tuna ziwa Victoria. Ziwa hili huko nyuma kazi yake ilikuwa ni kupiga picha siku za Pasaka na Bulabu. Matumizi ya yale maji sisi wana Misungwi tulikuwa tunufaiki na hilo ziwa. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais juzi zaidi ya miezi 6 hivi ametupatia shilingi bilioni 77 za kusambaza maji katika mji wetu wa Misungwi. Maji hayo yanaenda kwenye vijiji zaidi ya 40 ambavyo vilikuwa vipati maji. Na hivi juzi tayari wakandarasi wako site wanaendelea na utekelezaji wa miradi hii mbalimbali kwenye maeneo yetu mbalimbali. Lakini mradi ambao unaleta maji kwenye kijiji hiki cha Mwanangwa na kata hii ya Mwabuki ulikuwa ni mradi kichefuchefu ulioasisiwa mwaka 2013 wa kuyatoa maji Mbalika, kuyapeleka Ngaya, kuyapeleka Sumbugu, kuyapeleka Kasololo, Nduha mpaka Misasi, na baada ya Misasi ndio yaje huku Mwabuki na Mwanangwa. Mradi huo ulisimama, ukachakuchuliwa, ukaharibiwa, lakini umesimama kwa miaka 10. Nafurahi kukujulisha kuwa Mheshimiwa Waziri, nafurahi kukujulisha kuwa tuliomba fedha milioni 280 za kubusti ule mradi. Mheshimiwa Rais akatupa hizo fedha, wataalamu wetu wakaenda kule site, wamerekebisha miundombinu. Sasa maji yako Nduha badala ya maji kuwa Ngaya. Yamefika Nduha, na yakitoka Nduha wiki hii yanafika Misasi, yakitoka Misasi yanakuja Mwabuki na Mwanangwa na vijiji vyote vinavyozunguka kwenye kata hii ya Mwabuki, mnakwenda kupata maji. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muendelee kutuamini. Mmetuchagua miaka 2.5 iliyopita, tunaendelea kufanya kazi karibu sana na serikali, na nipongeze sana serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Rais Samia kwa kazi nzuri inayoendelea kufanywa katika maeneo yetu. Kwa hiyo habari zile zote ambazo mlitutuma, mimi na Mheshimiwa Diwani tunafanya kazi kwa ukaribu, tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba ahadi zote zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi, diwani, mbunge na Mheshimiwa Rais zote zinatekelezwa kwa wakati, ili tukifika 2025 tuwakabidhi kazi mliokuwa mmetutuma kwamba sasa mlikwenda kufanya kazi hii na kazi hii mmeifanya kwa kiwango hiki, na mkipime chama chenu kwa sababu ya kazi ambazo tayari zimefanyika. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Salamu zetu tunajua zitafika vizuri kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Mheshimiwa Rais tuko pamoja, tunampenda sana na tunafurahia kazi zake jinsi ambavyo tunaendelea kufanya katika wilaya.
Pamoja na kuhakikishia watoto hawa kama unavyoona walivyopendeza kufikia ndoto zao kama walivyokusudia, ambayo kazi hiyo Mheshimiwa Waziri tunaifanya bila kupepesa jicho wala bila kurudi nyuma. Kila mmoja shughuli yake lazima iende kwa mujibu wa taratibu zilizopo na lazima wafikie malengo yao kama walivyojipangia. Mheshimiwa Waziri, hadhara hii ni ya kwako. Wapo wananchi hawa wanatamani kukusikia, lakini kama alivyosema Msukuma huyu, Wasukuma ni watani zenu, anasema hawajawahi kukuona. Sasa kama nawaza diwani, hata kwenye televisheni hujawahi kumuona waziri. Lakini all in all, Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana. Wananchi hawa wapo tayari kukusikiliza, wapo tayari kukuona kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Nichukue nafasi hii kukaribisha, karibu sana ongee na hadhara hii.
Mwadila wa baba na mamayu mulimuhola wote ambao mmefika siku ya leo kwa ajili ya shughuli hii ya kufanya ziara yangu iweze kuwa na maana. Lakini kubwa lililonileta hapa katika wilaya hii ilikuwa ni kuangalia masuala ya utumishi kwa maana ya watumishi, lakini kuangalia miradi ya TASAF na mambo mengine. Nianze kwa kuwapa salamu kutoka kwa mwenye ofisi ambaye nafanyia kazi. Wizara yangu iko chini ya ofisi ya Rais. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Nimefika Misungwi na jana nilianzia mkoani kule, mkoa wa Mwanza. Nimejionea mambo makubwa ambayo sikutarajia kuyaona. Mkoa wa Mwanza umepiga hatua kubwa kimaendeleo, na nimetembea kwenye wilaya hizi mbili ikiwemo wilaya hii ya Misungwi. Nimeona mambo makubwa yaliyofanyika. Hongereni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Lakini kazi hizi zilizofanyika zimefanyika kwa sababu tunaye kiongozi mahiri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha kuweza kutekeleza miradi mingi sana. Katika eneo la TASAF peke yake, fedha iliyoingia toka TASAF ilivyoanza ni bilioni karibu 21.5 katika wilaya hii ya Misungwi peke yake. Lakini miradi inayotekelezwa katika Misungwi hii peke yake kwa mwaka huu tu wa fedha inafika karibu zaidi ya bilioni 5.6. Hii ni miradi inayotekelezwa kwa sasa ambayo inatekelezwa, mingine imefikia hatua fulani fulani, mingine inakamilika, ukiwemo mradi huu wa hapa Mwanangu ambao nilikuja kuangalia wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya wasichana. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais amepeleka fedha nyingi sana vijijini. Hili ni eneo la TASAF peke yake na miradi ya TASAF. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia kwenye ripoti yenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Katika ripoti yenu inaonyesha Mheshimiwa Rais katika mwaka wa fedha ulioisha 22 22 23 22 23, huu ulioisha mwezi Juni 30, mlipokea fedha kiasi cha fedha zote kwa ujumla za maendeleo na za OC mlipokea bilioni 54, na katika hizo fedha bilioni 4 ni zile ambazo hazikuwemo hata kwenye bajeti, mliongezewa. Hizi zote hizi ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo amezileta. Haijawahi kutokea kuletewa fedha nyingi namna hii. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Haijawahi kutokea. Na moja kati ya vitu ambavyo awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imevifanya ni kupeleka fedha nyingi sana vijijini kwenye halmashauri zetu. Zimepelekwa fedha nyingi. Ninavyozungumza hivi hata kule Mpwapwa kule kwangu zimepelekwa hivyo hivyo. Jana nilitoka hivi jirani zenu hapa wilaya ya Kwimba, na wenyewe wamepelekewa fedha hivi hivi. Nataka niseme, unapokuwa na rais ambaye anashirikiana vizuri na wadau wa maendeleo, wenzetu wadau wa maendeleo huwa wanaunga mkono sana jitihada zake. Na moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea kupata fedha hizi nyingi ni kwa sababu wadau wa maendeleo na wenyewe hawajarudisha mkono nyuma, wameendelea kutoa sana. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka fedha nyingi vijijini ambazo amezipokea kwa kukusanya kodi, Katika nchi, lakini pia kwa kupata fedha kutoka kwa wadau wengine wa maendeleo. Zinakuja kwa sababu anazipata, asingekuwa hazipati zisingekuja. Hongereni kwa kupokea fedha wana Misungwi, na hongereni kwa kubuni miradi mizuri yenye tija kama huu ambao nimekuja kuutembelea. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwa mradi wa TASAF hivi sasa hivi tunavyoongea mmeshapokea milioni 538, yaani kwa miezi hii kota ya mwisho ilivyokuwa inaishia mpaka sasa hivi inasoma 538.7 milioni mmekwisha pokea kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo nyinyi wana Misungwi hapa mmejaa noti, noti tupu mmejaa, na inachoonekana kwamba mmejaa noti, kwanza hata sura zenu zinaonekana zimekaa kinoti noti. Hongereni sana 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 sana, kwa kweli nimefurahi sana. Na katika miradi hii mnayoitekeleza, bado Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengine yanayofanana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Si kwenye maji huko, Mheshimiwa mbunge amesema fedha nyingi, bilioni karibu 700, milioni karibu 70, bilioni 70 zimeingia kwa ajili ya kupata mradi wa maji ambao maji yatasambazwa huko. Hii wilaya hii ya Misungwi, umeme nimeona, nimepita, nimekatisha jana, nilitokea huko Ngudu huko Kwimba, nimeona umeme umesambaa karibu kila mahali. Sasa tunagombania umeme wa vijiji. Nimeona barabara kila mahali, greda zinapita kwa sababu fedha zinakuja. Nimeona ujenzi wa shule, nimeona ujenzi wa vituo vya afya, nimeona mambo mengi, na leo naendelea kuyashuhudia mambo mengi. Sasa ukimsikia mtu mwingine huko anasema sijui serikali inafanya nini, sijui Dr. Samia amefanya nini, wanazungumzia mambo ambayo huku sisi vijijini hatuyajui. Sisi tunachotaka, tunavyoona shida zetu zinashughulikiwa, ndio furaha yetu. Shida zetu zinashughulikiwa, zishughulikiwe ndugu zangu. Maendeleo yanakuja, hayaji ndugu zangu. Kama maendeleo yanakuja na tukaendeleza na amani hii, lakini pia tukaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wakuu, nchi yetu itasonga mbele, haitasonga mbele? Ndicho tunachokitaka Watanzania. Haya mambo mengine ya malumbano malumbano hayatuhusu, hayatusaidii sana. Tuendelee kuiamini serikali yetu kwa sababu inafanya mambo yenye tija, na tija huwa haijifichi. Mtu anapokufanyia mema, moja kati ya ujinga mkubwa unaoweza kuwa nao ni kutokujua mema unayotendewa. Na ndiyo maana kuna watu wengine hawajawahi kujua mwema wake ni nani, mbaya wake ni nani. Kwa hiyo anachanganya changanya mambo tu. Lakini moja kati ya akili ya msingi, hata mtoto mdogo akizaliwa anapokuwa, ni kuanza kujua mema na mabaya, si ndio? Unapojua mema na mabaya ndiyo akili ya msingi. Sasa kwa haya yanayofanyika, mtu akisema haya ni mabaya wakati ni mema, tunamshangaa na pengine tuna haja ya kujiuliza huyu kama kweli tuko naye au hatuko naye. Lakini kusema ukweli, kwa nchi yetu yanayofanyika ni makubwa. Katika eneo la utumishi peke yake, wilaya hii mmeletewa watumishi 168 kwa awamu hii tu, kwa mwaka huu tu. Haijawahi kutokea. Mmewahi kupata watumishi wengi namna hii? Haijawahi kutokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi ulionayo sasa ni kuwatunza hawa watumishi, kuwapangia vituo vizuri, wakafanye kazi huko, wako walimu, wako manesi. Tumepata watumishi wengi sana, watumishi 168 kwa mara moja, haijawahi kutokea. Hii yote inamaanisha fedha, kwa sababu wanalipwa mishahara, lakini wako watumishi waliokuwa kazini, Mheshimiwa Rais amewapandisha, ameruhusu vyeo wapande, lakini pia wakipandishwa vyeo maana yake na maslahi zinapanda. Lakini pia katika hao wako ambao watapata nyongeza za mishahara, wote mmeongezewa mishahara kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais kuanzia mwezi Juni, mwezi Julai mwaka huu amewaongezea watumishi wote mishahara, inaitwa increment, na mtaanza kulipwa mwezi wa 8 na mtalipwa pamoja na ule mwezi wa 7 ambao hamkulipwa. Watumishi oye! Haya yote yanafanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda Watanzania na ana nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania. Nimefurahi sana kuona mradi huu ambao mmenipitisha na nimeukagua, mradi wa TASAF uliogharimu milioni karibu 168 nimeambiwa. Kwa majengo haya yote na namna ambavyo yameendelea kujengwa vizuri, Nimeridhika kwamba fedha au thamani ya fedha imeonekana vizuri. Hongereni sana. Ninafahamu pia kwamba nguvu za wananchi zimetumika katika miradi hii, na wananchi, kwa sababu nguvu zenu zimetumika na serikali, Mheshimiwa Rais kaleta fedha hizo, basi salamu nitakazompelekea ni kwamba wale watu wanastahili kuongezewa kwa sababu na wao wanajituma. Kwa hiyo hongereni sana wananchi wa kata ya Mabuki, hongereni sana wananchi wa kijiji cha Mwanangwa kwa kuweza kuchangamkia fursa ya miradi mizuri kama hii ambayo Mheshimiwa Rais anawaleteeni. Niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi wa shughuli za serikali, lakini niwapongeze sana viongozi wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote kwa kusimamia vizuri miradi ya halmashauri. Mradi huu hauna shaka kabisa, ni mzuri. Tungojee tu kwamba watoto wetu wa kike waje waingie wasome hapa. Lakini nilipokuwa naangalia, nimeona eneo mlilochagua si kubwa sana kitaasisi pale itakapotakiwa kukua, na kwa hivyo pamoja na udogo wa eneo, lakini ni vizuri mkalijengea utaratibu mzuri wa matumizi mazuri ya maendelezo ya baadaye. Moja kati ya maeneo hayo ya kuyaendeleza ni pamoja na kuliwekea fensi eneo hili ili tutenganishe kati ya shule ya msingi na shule hii ya sekondari ambayo itakuwa ya wasichana. Kwa hiyo agizo langu kwa TASAF na agizo langu kwa halmashauri ni kuleta katika awamu inayokuja ya mwezi wa 9 iletwe fedha kwa ajili ya kujenga uzio wa shule hii wote kwa ukamilifu wake. Shule hii ni ya wasichana na iko barabarani. Huwezi ukawaingiza wasichana watoto wa kike hapa katika mazingira haya, na yale majamaa yale yanayopendaga watoto wa shule wenye sketi zile za wanafunzi yatakuwa yanapita hapo barabarani. Usipoyadhibiti hapo yataingia kirahisi sana, atajifanya bodaboda imepotea njia, anaingia huko kwenye hosteli za wasichana.
Ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.